Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Morogoro imewafutia mashitaka watuhumiwa 44 kati ya 57 wa kesi ya jinai namba 296 ya mwaka 2017 inayowakabili wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walioshitakiwa kwa kufanya fujo na kuharibu mali, huku washitakiwa 13 wakiendelea na kesi hiyo wakiwemo wabunge Peter Lijualikali na Susan Kiwanga. Samson Charles anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Kesi hiyo ya jinai ilipangwa kutajwa leo kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa mara ya kwanza, ambapo watuhumiwa 56 kati ya 57 wamefika mahakamani hapo, huku mshtakiwa Haji Ali akishindwa kufika mahakamani hapo kutokana na kuwa na kesi nyingine ya rufaa jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, kesi hiyo imeshindwa kuanza kusikilizwa baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Sande Hyera kuieleza mahakama kuwa hawana nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya watuhumiwa 44, hivyo kuiomba mahakama kuwaachia huru. Wakili Hyera amesema sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza sura 20 kinatoa nafasi kwa mahakama kumfutia mashtaka mtuhumiwa yeyote, lakini kifungu hicho hakizuii mtuhumiwa kushtakiwa tena kwa kosa lile lile. Baada ya hoja hiyo, hakimu anayesimamia kesi hiyo Ivan Msaki akaridhia na kuamuru kuachiwa huru kwa washtakiwa hao 44, ambapo baada ya kauli hiyo ya mahakama kesi hiyo ya jinai inabaki na washtakiwa 13. Washtakiwa hao walishtakiwa kwa kuhusika na makosa 8 likiwemo la kufanya vurugu na kuharibu mali za serikali ya kijiji katika uchaguzi mdogo wa marudio ya udiwani katika kata za Sofi wilayani Malinyi, ambapo hata hivyo kesi hiyo imeahirishwa na itatajwa tena Aprili 24 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa.